Jeshi la Israel limesema limefanya mashambulizi dhidi ya mji wa bandari wa Bahari Nyekundu wa Yemen wa Hodeida kujibu mashambulizi ya kundi la Houthi. Wizara ya Afya inayoendesha shughuli zake katika maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen imesema watu watatu wameuawa na 87 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa wameungua vibaya kutokana na mashambulizi ya Israel. Mashambulizi ya anga ya Israeli yametekelezwa siku moja baada ya Wahouthi kudai kuhusika na shambulio la ndege zisizo na rubani kwa kuua mtu mmoja huko Tel Aviv na kujeruhi wengine 10. Kulingana na kituo cha televisheni cha Al Masirah kinachoshirikiana na Wahouthi, shambulizi la Israeli dhidi ya Hodeida lililenga vituo vya kuhifadhia mafuta na mtambo wa kuzalisha umeme na hivyo kuwasha moto. Chombo hicho cha habari kimewanukuu maafisa wa afya wakisema mashambulizi hayo ya anga yalisababisha hasara ikiwa ni pamoja na vifo bila kutaja idadi. Lakini hata hivyo, jeshi la Israel limesema lililenga eneo la kijeshi huko Yemen. Mashambulizi hayo ya anga ya Israeli ni mashambulizi ya kwanza ya moja kwa moja kufanywa na Israel dhidi ya Wahouthi tangu kuanza kwa vita dhidi ya Gaza. Shambulio hilo linakuja huku kukiwa na hofu ya kuongezeka kwa ghasia katika eneo la Mashariki ya Kati. Baraza Kuu la Kisiasa la Houthi limeahidi kujibu shambulio hilo, likisema katika taarifa yake kwamba uchokozi huo hautapita bila jibu la ufanisi dhidi ya adui. Msemaji wa Wahouthi Mohamed Abdul Salam amesema uchokozi wa kikatili wa Israel dhidi ya Yemen unalenga kuishinikiza Yemen kuacha kuunga mkono Gaza, ambayo ni ndoto isiyoweza kutimia. Naye msemaji wa jeshi la Wahouthi Brigedia Jenerali Yahya Saree ameongeza kwamba kundi hilo halitasita kushambulia maeneo muhimu huko Israel na kudumisha ahadi kwamba Tel Aviv inasalia kuwa eneo lisilo salama. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amelisifu shambulio hilo na kulitaja kama onyo kwa maadui wa Israel. Gallant amesema moto unaowaka kwa sasa huko Hodeida unaonekana kote Mashariki ya Kati na umuhimu wake uko wazi, na kuongeza kuwa Houthi waliwashambulia zaidi ya mara 200 na mara ya kwanza walipomdhuru raia wa Israel wamewapiga na kwamba watafanya hivyo mahali popote panapohitajika. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema bandari hiyo iliyoshambuliwa na ndege za kivita ilitumika kama njia ya kuingilia Wahouthi kupokea silaha za Iran. Netanyahu ameongeza kuwa pigo hilo la umbali wa kilomita 1800 kutoka kwenye mipaka ya Israel ulikuwa ni ukumbusho kwa maadui kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo Israel haiwezi kufika. Kundi la wapiganaji la Hamas lilifanya haraka kulaani shambulio la Israel, ambapo mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya kundi hilo la Palestina Izzat al-Rishq katika taarifa yake amesema kwamba taifa hilo linalokaliwa kwa mabavu litateketezwa na moto uliowashwa huko Hodeida na uhalifu wao unaoongezeka utabadilisha mlinganyo mzima. Nalo kundi la Hezbollah limeonyesha kuwaunga mkono wa Houthi na watu wa Yemen baada ya shambulio hilo pia. Kundi hilo la nchini Lebanoni limesema katika taarifa yake kuwa wanafikiri kwamba hatua hiyo walioiita ya kijinga ya Israel ni ishara ya awamu mpya na ya hatari katika makabiliano kwenye ngazi ya eneo zima. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran, ambao wanajionyesha kama wanajeshi rasmi wa Yemen, wamekuwa wakilenga njia za meli katika Bahari Nyekundu katika kampeni ambayo wanasema inalenga kuishinikiza Israel kumaliza vita vyake dhidi ya Gaza ambayo imeua zaidi ya Wapalestina 38,900.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.